Bobi Wine angeshinda, Museveni angekatalia juu anajua kila kitu yeye ndiye ako naye na mtoto wake, hata si mtoto wake, mkwe wake, kijana wake mwenye alimkulia bibi. So Museveni akafanya vile huyu hippopotamus alimwambia na akafunga internet, baadaye akaiba kura. So hizo kura zenye tunaambiwa sasa Museveni ako nazo mbele, si ati ni kura Museveni alishinda, ni kura za Bobi Wine zimefanywa vice versa, zikawekwa kwa Museveni. Hiyo kitu yenye imefanyika Tanzania inafanyika Uganda na the same same 2027. Hii mjinga yenye hapa hii Ruto itakuja kufanya the same same.
So unakubali Ruto ni two term ukisema same same.
Ruto nasema hivi bila kupinga na bila kuongea, system ya East Africa vile imeanza sasa ni two term kwa Ruto.
Ruto ni two term. Ni two term.
So umekubali finally.
Ruto ni two term. Ni two term hata wewe mwenyewe ukiangalia.
Mimi wacha nikwambie
So mmekubali, in short umesema two term.
Two term.
ni two term kwa sababu gani?
System
Angalia tu system ya East Africa vile imeanza, ni kufunga internet na kuambia chairman wa IEBC usiponitangaza ninakuua.
yenye imeanza. Ruto anakuwa two term. Tutakuua. Bas.
So inabidi internet zifungwe. Museveni atanatangazwa kuwa mshindi. Mimi nataka kuambia watu wa East Africa, sana sana Uganda, Tanzania na hapa Kenya, kuna mtindo imeshakuja ati president akiingia wanafunga internet, alafu wanajua vile wanaiba kura. Jana Museveni anatuambia ati fingerprint yake ati akiweka kwa machine imekataa. Mimi nataka kusema hivi, si ati mkono ilikuwa imekataa, uzee imeingia na damu yako iwezi kaingiana na hii mashini ya kisasa. Ndio kwa sababu mliamua kufunga internet na kila kitu, mpaka media ukafunga media. Kutoka hapo Museveni wanakuja na mtoto wake, wanakuja wanatishia chairman wa IEBC, wanamwambia ukitangaza Bobi Wine tutakuua. Mimi nataka kuambia Museveni, uko sahi 81 years, miaka yenye Raila alikuwa. So wewe ni scrap, inafaa iende ipimwe. Wacha kusumbua Waganda ati wewe unataka uongozi. Saa hii tunajua nani Bobi Wine alikuwa mbele, yeye ndiye alikuwa mbele, lakini saa hii tunakuja tunaambiwa ati sasa wewe ndio uko mbele. Na sasa hiyo mbele penye uko, kwani Waganda walikuwa nakupenda kuliko Bobi Wine? Then unachukua military na police unaenda unaweka kwa nani? Kwa Bobi Wine. Alafu hii mtoto yako hii yenye nasemanga kila saa inakula bibi yako na inakula bibi yake, ndio inafanya hizo vitu zote, hiyo ujinga yote. Muhoozi ndio mjinga mwingine hata kuliko babake.
Unamaanisha Muhoozi anakula mamake?
Muhoozi alikula mamake vizuri sana, hata kuna mtoto ya mamake.
Amezaa kwa mamake mtoto.
Na ako na yeye. Ndio hiyo ujinga inafanya anatumia power ya CDF ya Uganda kama yeye ndio president. Nani huyu Museveni si president. President ni mtoto wake. Juu vitu zenye mtoto wake anafanya, ingekuwa kweli huyu mtoto ni ako tu yeye tu ni mtu wa military, angekula bibi ya nani ya Museveni, mama yake.
Hey,
Unamaanisha aliingia kwa mamake akazaa ndani mtoto.
Kwani Muhoozi ukimwangalia akili yake inakuanga mzuri? Huyo ni jizi tu.
wewe ni mkubwa wa majeshi bana, mkubwa wa majeshi.
Na ni mkuu wa majeshi, si mkuu wa majeshi bwana. Mkuu wa majeshi nafaa utaje Kenya ndio wakuu wa majeshi. Sasa watu wenye wanavalia uniform ya NYS ya hapa Kenya, unataka kutuambia hao ni wanajeshi?
So kwa hivyo unamaanisha Bobi Wine aliibiwa kura
Aliibiwa kura, Bobi Wine aliibiwa kura na Museveni na mtoto wake.
na Museveni.
Juu Bobi Wine alikuwa mbele jana. Inakuwaje leo tunaambiwa ati Museveni ako mbele?
Kuna kura kwa zimekuja na.
Hakuna kitu ya kura kukuja. Wizi ya kura imeanza kuendelea. Na Museveni kwanza kabla afanye hiyo ujinga yote kufunga internet na kila kitu, alikuwa amepigia hiyo nini hippopotamus ya nini ya Tanzania hii. Nifanye aje? Ikamwambia Mama Suluhu, sijui Suluhu Samia.
Mama Suluhu.
Akamwambia funga internet ndio uibe vizuri. So Museveni akafanya vile huyu hippopotamus alimwambia na akafunga internet, baadaye akaiba kura. So hizo kura zenye tunaambiwa sasa Museveni ako nazo mbele, si ati ni kura Museveni alishinda, ni kura za Bobi Wine zimefanywa vice versa, zikawekwa kwa Museveni. Juu sasa nikwambie kama mtoto ndio mwana, ndio amri, Mkuu wa jeshi Museveni, babake ndio mwenyewe ndio ako hapo.
Kijana Museveni.
Serikali yote ya Uganda ni familia moja. Utaniambia hata Bobi Wine angeshinda, Museveni angekatalia juu anajua kila kitu yeye ndiye ako naye na mtoto wake, hata si mtoto wake, mkwe wake, kijana wake mwenye alimkulia bibi.
Lakini tumeona Kasipul akisema akiwa huko akisema kwamba Museveni anaenda kushinda, unaona?
Bwana, acha nikwambie, Kasipul huyu mwenye mnasema huyu ni bwana Anania Samia. Na huyu mtu hata ukimwangalia kibara yake ndani imejaa makamasi. Huyu ananga akili. Huyu achana na Kasipul. Kasipul ni mwenda wazimu.
So kwa hivyo alikuwa ameenda kufanya nini Tanzania, Uganda?
Kasipul huyu ni mtu anatafutanga kiki. Anajionyesha hapa East Africa, yeye ndiye anaweza ongea.
Lakini alisema rais atashinda na ameshinda ndugu yangu.
Hajashinda Museveni hajashinda bwana. Kuna vitu zingine hata mkiniambia mimi nashangaa na nyinyi. Mnaniambia Museveni ameshinda. Kasipul hata amesema. Sasa Kasipul na wewe mtu wa media, nani mwenye ako na akili kuliko mtu mwingine? Wewe unakuja unakacha vitu unashika. Saa hiyo hata ungekuwa Uganda kama mtu wa media uko Uganda. Museveni amefunga internet, amefunga kila kitu. Na wewe ni mtu wa media, ungefanya aje? So mtu kama Kasipul, wachana na Kasipul. Kasipul ni kama scarecrow. Huyo mtu hata hakuna kitu yenye unaweza sema mbele ya wanaume. Ule ni shoga. Kasipul ni shoga.
Chawa wa rais.
So Kasipul si mtu wa kutuambia. Then mimi nataka kusema hivi kitu kingine.
Kwa hivyo unamaanisha ameenda kufanya nini Tanzania vile unasema yeye ni show?
Bobu
Uganda, sorry.
bwana Uganda yeye aenda akulwe na Museveni bwana.
Kasipul anakula na Museveni.
Akulwe na Museveni. Si ni shoga? Ama ni gay? In short gay. Aenda akulwe na Museveni. Amekula Samia, akamalizana Samia, ndio ameenda Uganda, sasa Museveni amkule nyuma.
Huyo ni Kasipul.
Huyo ni Kasipul. So mimi nashindwanga watu wakiniambia maneno ya Kasipul. Kasipul hata akienda Uganda, Kasipul na huyu mwingine anajiitanga huyu nini, huyu gay mwingine mwenye aka hapa huyu anajiita Kaucho. Hao ni watu ni klasi moja. So hakuna hapo kitu yenye unaweza niambia ati Kasipul ameenda nini ati Uganda. Kwanza Kasipul ameenda Uganda, ni Kasipul mwenyewe hajasoma. Hata anasikia Kiingereza aje.
Kasipul ni doctor ndugu yangu.
Dokta mgani huyu mtu mwenye huyu mtu ananyoanga kipara anakaa kama matako ya nani ya Museveni, uso ya Museveni.
Amesoma.
Ndio unaniambia ati Kasipul amesoma. Hii Kasipul yenye inakuanga hapa Kenya hii pool ndio unaniambia ati amesoma. Kama amesoma za aende huko nini? Aende Amerika huko.
Ah.
Aende huko. Watu kama hao ndio wanapenda madikteta.
So ambia majenzi wa Uganda kitu bwana, wafanye aje?
Kitu yenye nataka kuambia nini majenzi wa Uganda, kuanzia hapa Busia border. Hapa tu border tu wakienda.
Kienda Kampala.
Mtu wa kwanza inafaa hata asijaribu kutoka hata magari zikitoka Uganda zikikuja kutoka Kampala zikifika Busia, mwanze kuconfirm na muulize mtu anaitwa Kasipul akuwa wa kwanza. Mshike na mchome na gari yenye mtakuwa ako ndani, mchomee ndani. Then majenzi wa Uganda, wache niwaambie, wacheni kukua waoga. Saa ile kura zinahesabiwa, Bobi Wine ameshinda, na then mnakuja kutangaziwa huyo Ramapithecus Museveni, mnatangaziwa yeye ni mshindi, na mmenyamaza, mnangojea ndio mwanze kuchoma waseme ati Wakenya ndio walienda huko. Fanyeni hivi, wekeni maandamano, mweke shift ya usiku. Nasema hivi, wekeni maandamano ya mchana ni kublock mabarabara zote, usiku muende kwa Museveni, chomeni nyumba za Museveni zote, mchome kila kitu ya Museveni. Anajiita Museveni, mpaka nyumba ya Muhoozi chomeni yote.
Mpaka ya Muhoozi.
Jinsi Uganda unaambia.
Naambia majenzi wa Uganda, chomeni, huyo si president.
Wachome.
Hao ni watu tunawachukua wale Ramapithecus na Homo Habilis na mtoto wake. Huyo ndo Homo Habilis na baba yake ni Ramapithecus. Hao watu saa hii tumewatoa kwa history ya East Africa. Chomeni hao watu watoke waende. Mkishachoma nyumba zao, so mfanye hivi, Museveni mkuje mwage hapa Lake Victoria.
Muhoozi.
Muhoozi the same same.
Indian Ocean.
Na kama si hivyo tutaita nani? Trump akuja achukue hii mzigo, achukue Muhoozi, Achukue Museveni wapelekwe kule nini New York, wafungwe huko. Hakuna haja ya East Africa ati saa ile ati kura zikikuja ati system imekuwa ni kufunga mitandao ati wananchi washindwe kujua matokeo ni gani.
Exactly.